Mashallah.
Naambia hata nikitoboa
Mlango kidogo. Haya. Wapo tayari. Wabakia hayo. Ikanye
huwa itakuwa kubwa.
Itakuja punguzwa hapo ikiongolewa.
Mtakuja uweka sawa
Haya. Basi.
pembeni.
Hiyo ni mikingo ambayo kwamba kukalia yale makaa wakati wa kufinika. Hiyo mikingo hiyo.
Sawa sawa.
Yaani ndio huwa hivi. Unaona hivi? Hii.
Tena nakwambia ndo yale
Mwache kwanza. Mwache kwanza.
utakuja uweka sawa.
Kwamba huiweka kwa ajili ya kuzuilia makaa wakati wa kufinika yasidondoke chini.
Ukapata tandu.
Kwa hiyo unaanza kuitawanya hivi.
Abo
Na huku unaibania kwa ndani hivi ipate shikana.
ili ipate shikana
Udongo upatize ule maji.
ili tu
Unategemea na ule udongo wenyewe.
na ule udongo utakaopata.
Kwanza udongo kama utakuwa udongo ni mzuri, huwa ni urahisi wa kufanya ile kazi. Lakini kama udongo tunaokuambia sasa hivi uliokuwa sio rasmi, unafanya hivi unatoa njiwe, kwa hiyo muda unapotea.
Kweli
Kwa hiyo unafanya hivi, unaweka sawa hivi mpaka ukishapata plani yako mzuri sawa sawa.
watu wataka nini? Enda zuia lo mwenyewe Dokta Mwinyi apambana, akina mama wapate kujiajiri, yeye enda zuia.
Aturudisha nyuma. Tayari huko?
Haya basi tufanyeni tuwahi kabla usiku.
Haya.
Mmoja yeye atakuja urekebisha. Na twende ni wanawake.
Wanawake bila kuwezeshwa tunaweza.
Wanawake oye!